Ni kwa nini umefanya hivi?
Nilichokisema pale ndicho nimekitenda hicho hicho.
Shilemoke, shilemoke.
Mzee Chendu, wewe unanipiga mimi?
Naenda kumalizana na hiki ulichokianzisha, na baada ya hapo nakurudia wewe.
Naletogwa na mane siri ya uvungu, uvungu. Naletogwa na debe siri ya uvungu, uvungu. Shilemoke, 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 shilemoke.
Excuse me.
Mwalimu Shunda, hiki ninachokwenda kukwambia kinahitaji ujasiri sana ili kukikabili.
Go on.
Unajua Madam Grace mimi simuelewi. Kaomba uhamisho, anataka ahame shule. Eti anadai kuna vitu vya ajabu anakuwa anaviona.
Najaribu kukuelewa, Kwa kuwa na masikio na nasikia, lakini bado inanitatiza. Au una maana ya kwamba unazungumza mambo ya ushirikina, si ndivyo?
Ya.
Hivi wewe unaamini katika ushirikina ikiwa kama wewe ni msomi?
Kwa mimi siamini sana uchawi. Lakini anadai hapa shuleni kuna vitu vya ajabu vinaendelea ambavyo aliniambia kwa macho ya kawaida ya binadamu huwezi kuviona, lakini kwa jicho la tatu utaviona. Sasa mimi nikawa sielewi anamaanisha nini.
Kwa hiyo wewe unahisi yuko sahihi?
Kufika akachukua maamuzi ya kufanya hivyo, huenda yupo sahihi kwa upande wake.
Na kwa upande wako je, unahisi yuko sahihi?
Unajua dada yako yupo kama bibi yangu. Alikuwa mganga mkubwa sana.
Hii kwa sasa yuko
Tayari ameshafariki.
Pole.
Ameshapoa.
Alirogwa?
Hakurogwa. Alifariki kwa maradhi ya kibinadamu. Kuna mgeni.
Karibu.
Karibu.
Asante. Mtaalamu nimemkuta?
Yupo ndani.
Samahani, naomba uniitie.
Stani, kamwite dada.
Naomba nimtupishe.
Wanasema maneno ya kuambiwa changanya na yako, ili unapofanya maamuzi ufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Kikweli hili jambo limenishangaza sana. Sawa sawa, eh? Na kwa mantiki hii basi na kila sababu ya kuonana naye, kwa sababu hili jambo si la mzaha, linaweza likaja kuwa kubwa kwa sababu ameshaamini. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna kila sababu kumtoa katika njia ambayo yupo kwa hivi sasa. By the way, nadhani muda ni mchache na darasani pia nimeacha kipindi. Sawa sawa. Nadhani tutumie huu muda ipasavyo, tumfuate pahala alipo. Yuko wapi kwa sasa?
Alidai hawezi kuja shuleni. Yaani hawezi kabisa. Kwa hiyo nahisi atakuwepo tu nyumbani.
Anyways. Mimi nadhani muda ni mchache, mambo ni mengi. Na hivyo darasani nimeacha kipindi. Kwa hiyo ningependa huu muda tulionao kwa sasa tutumie ipasavyo. Tuongozane tukamwone.
Twende.
Let us go.
Mganga, nilifanikiwa kwenda kwa mtaalamu mwingine, lakini majibu ulionipa wewe na yeye ni yale yale. Kwani mganga, hamna njia nyingine tofauti na hiyo?
Sina msaada mwingine tofauti na huo.
Sasa mimi nitawezaje kufanya hivyo na kakaangu? Na kaka sidhani kama atakubaliana na hilo swala. Kwa hiyo nikifanya hivyo na kaka nitabeba ujauzito?
Kama unaniamini unaweza kufanya, lakini kama uniamini hilo ni jukumu lako.
Basi sawa, nimekuelewa. Mimi ngoja niende, nitarudi na kaka.
Karibu tena.
Shiko nyinge no shiko nyinge wakobeta kine chini ya uvungu naletogwa na mane siri ya uvungu uvungu naletogwa na debe siri ya uvungu uvungu shilemoke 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 shilemoke.
Kabla sijasahau, naomba unimalizie stori ya Bi.
Basi baada ya msiba kupita, kuna mambo mengi sana yalitokea. Lakini kwa sasa hivi yani sina muda. Tukuletea siku nyingine.
Ndugu yangu Mbwembwe, nilikuja nyumbani kwako ila sikukukuta. Nikaenda pale kijiweni tunapokaa mara kwa mara, nimekaa sana, lakini nikaona kimya. Likanijia wazo utakuwa uko shuleni, kwa sababu uliniambia. Sasa ujio hapa ni kuhusu jambo langu lile. Jambo langu liko spidi sana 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 sana, peke yangu siwezi.
Jambo gani?
Kwambia kwamba nataka nikuoa.
Ah, kumbe upo serious.
Hey. Sasa nahitaji masiara kwenye jambo kama hili.
Makoroboi ndugu yangu, mwanamke wako ni mzuri sana. Ungekuwa unaishi na mwanamke wangu ndio ungejua namaanisha nini.
Una maana gani?
Kwangu kule hakuna amani hata kidogo. Yaani ni mateso kwa kwenda mbele. Yaani muda mwingine nachanganyikiwa kabisa yani.
Ndugu yangu, japokuwa napita wakati mgumu sana na ndoa yako, changamoto ni nyingi kwenye ndoa yako, lakini sana kuzalia. Mimi wa kwangu nina amani kule, watu gombani, lakini nina nini? Hapo ulipo sasa hivi ukifa tayari unamrithi. Kwa upande wangu mimi mashamba yale na kibanda kile anarithi nani? Kwa hiyo mimi kwenye hili jambo nahitaji nguvu yako, usinitupe. Nataka uwe mshenga.
Melisa mwanangu, nini unatafuta?
Mama, baba mdogo alisimama pale, mimi nikaingia ndani. Natoka simuoni na nimeangaza kote huko lakini simuoni. Hata sijui ameelekea wapi. Alafu yeye ni mgeni.
Melisa, usijali mwanangu, hatarudi tu huyo. Sawa? Ondoa shaka mama. Haya, mimi naingia ndani.
Sasa atakuwa kaenda wapi? Mimi wewe itafutia matatizo.
Sawa, haina shida ndugu yangu. Lakini unatakiwa ukumbuke jambo moja. Usidharau sifuri kwa sababu ya moja. Kumbuka yule ni wa kwanza tu. Sawa ndugu yangu.
Najaribu kukuelewa. Nitakuelewa au pia na utanielewa wakati sahihi ukifika.
Aya, sawa. Huyo mwanamke ni nani?
Yupo. Mwanamke yupo na unamjua. Kwa jina siwezi kukutajia sasa hivi, lakini kila siku unapishana naye. Ni wapa hapa kijijini hapa. Wapa hapa.
Basi haina shida, mimi nimelipokea, wewe ni ndugu yangu, siwezi kukuangusha, tupo pamoja.
Shukrani kwa hilo. Basi wacha mimi nirudi kwenye mazungumzo mengine hapa, naangalia siku ya leo inaisha vipi, na wewe nikuache urudi darasani. Lakini vipi unasahihisha?
Oh. Kuna vitu sana wewe, subiria matikiti nitavyokuwa na hesabu pamoja na mananasi.
Sawa mhasibu wangu.
Matunda kidogo atakuwa yaniogopa.
Basi wacha mimi nikuache.
Sawa.
Nimekumbuka. Fanya juu chini, jioni tuonane.
Sawa.
Sawa.
Huyo. Haya.
Vipi? Mbona kama hauko sawa mchokozi?
Ndio, siko sawa. Kwani mimi nilikwambiaje? Mimi nilitegemea tutabaki hadi jioni.
Unajua hata mimi nikipewa siku nzima nikae na wewe bado sitosheki. Sasa lazima nitoke nikaangalia vipengele vingine mama.
Sawa, ila mimi hata sijalizika wala nini.
Lakini pia nina habari njema.
Habari gani tena hiyo?
Ile swala la kuoa nimefikiria na nimeshafanya maamuzi tayari. Niko tayari kufanya kwa mke wangu wa halali kabisa. Ila sijajua tu kama utakubali.
Mimi niko tayari, hata sasa hivi niko tayari.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ila vipi kuhusu mke wako?
Kuhusu huyo mtu asikupe hofu yoyote ile, wala asikutishe hata kidogo, kwa sababu mimi ndo mwanaume na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kabisa. Unanielewa? Sijui. Kwa upande wangu mimi taratibu zote nimezifuata na nitazifuata zile ambazo zitakuwa za ulazima. Kuhusu mshenga na ndugu yangu Bwana Mbwembwe, nishaongea naye na akasema sawa, atanisupport bega kwa bega kwenye hili.
Mimi mtu yupo, ila pia nina hofu na mkeo.
Mchokozi asikupe hofu, ni mimi hapa, niko hapa, sio yeye. Sawa mama.
Hamna, nikiwa naye sina wasiwasi.
Hamna.
Hiyo ndoa ni lini sasa?
Ndoa.
Mchokozi. Mchokozi.
Mke wako be.
Na wewe uko unafanya nini?
Mimi rafiki yangu. Vipi nyumbani hawajambo?
Nyumbani wazima bana.
Shemeji.
Shemeji yako hajambo. Vipi huko, mbona unazagazaga?
Kuna nyoka alikimbilia huko, nilikuwa nataka nimuue, kaniporonyoka mwenzangu.
Siku zote wanakwambia mchokozi rafiki yangu. Huwa unafanya fanya usafi huko, kuna siku wadudu wataingia ndani watakuzuru.
Aya sawa.
Ndugu yako amekuletea maji ya bahari.
Nashukuru, maana hata nguo za kubadilisha nilikuwa sina.
Hivyo leo usiku tunaanza tiba. Jiandae.
Tiba ile ile ya makaburini au kuna tiba nyingine?
Huwa sirudi mara mbili.
Huyu atakwambia hivi, kesho atakwambia hivi. Mganga huyu mdogo, lakini vitu vyake vya kutisha.
Naumwa mimi.
Niambie shoga yangu.
Mbona sikuelewi?
Hamna, mimi niko sawa mwenzio. Niko sawa.
Tuachane na hayo. Mimi bana nirudi kwa mganga ili akanipunguzie sharti aliyokuwa amenipa. Lakini amekataa katu katu. Amesema kama siwezi niache. Yaani hata sielewi.
Pole shoga yangu. Basi hilo naomba uniambie ni sharti gani hilo? Mimi nataka nijue mwenzio, hivi katika moyo wangu ungenijua. Yaani ninavyokupenda, afu sitaki hata uumie wala sitaki upate shida yoyote. Kwa hiyo unavokosa kuto kuniambia mimi, wewe unafikiri mimi najisikiaje? Nakuwa kwenye hali gani? Na mimi ndo rafiki yangu, ndo kama ndugu yangu. Mimi mwenyewe naumia kwenye moyo wangu. Basi naomba uniambie rafiki yangu.
Yaani kuhusiana na hilo sharti hata usijali. Mimi nitakwambia tu. Lakini acha kwanza nitulize akili yangu, nimalize mambo yangu yote. Afu nitakwambia. Hata sharti nililomwambia mume wangu ni tofauti na sharti nililopewa na mganga. Kwa hiyo hapa akili imevurugika. Sielewi naanzia wapi naishia wapi.
Kumbe. Ah, shoga yangu.
Sawa. Mimi ngoja nikatishie hapa, naenda kwa kaka na mazungumzo naye kidogo. Sawa.
Mkela. Unajua nini? Mimi humu ndani humu nilikuwa napika. Sasa nilikuwa naomba tukakae wote tule.
Yaani kwa jinsi nilivyovurugwa mchokozi, yaani hata sina hamu ya kula rafiki yangu. Kwa hiyo naomba uniache tu nikapumzike.
Hamna shoga yangu, wewe twende tukale, tukimaliza tu kula tunaenda kwa kakako, mimi nakupeleka. Shoga yangu, twende na kuomba.
Kata, unafanya nini?
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Kuna vitu vya kutisha uadui. Yeah, yeah. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja, nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji hatakiuza na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa. Huyu dada mjini hapa kaliki,